Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia usisahau subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi. Lakini mbali na hilo pia unaweza ukagusa alama ya kengele baada ya kusubscribe na kutana on notification, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hakuna kitu kigumu kama umepanga ratiba zako vema ukaambiwa ratiba hiyo ama ratiba fulani haitatimia kwa wakati fulani, ama ratiba fulani itakuwa ama itaathiriwa na kitu fulani. Ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana kukipokea, lakini hakuna namna. Pia kuna mazingira ambayo yanamlazimisha mtu aidha kubadilisha ratiba zake ama kubadilisha mfumo wa maisha yake kabisa. Hii imewakuta ndugu zetu wa Malawi ambao walikuwa wanatarajia kuwa na Harmonize tarehe 30 ya mwezi huu, na kwamba tayari festival hiyo ama tamasha hilo limeshaahirishwa mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 10. Kupitia katika Insta story ya Harmonize ameweka tangazo ambalo lilijitokeza, ameandika Malawi's biggest festival, ambayo anasema ni Sand Music Festival, ambavyo live performance itakuwa ni kwa itapigwa na bwana Harmonize, ambayo ilitakiwa kufanyika huko Kambiri Beach, na akasema kwa kiingilio cha tiketi ambayo ilikuwa ni 35 hivi Malawi kwacha. Sasa Harmonize ameweka kwamba Malawi itakuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 10 ambako itakiwa perform tarehe 30 mwezi Septemba, hivyo imekuwa postponed mpaka tarehe 2 Oktoba. Badala yake tarehe 30 imehamishiwa Arusha, ambako ameambia hivi: Arusha tarehe 30 mwezi wa 9 nitakuwa hapo, hivyo nitarejea hapa na taarifa mahususi ambayo hii ni maalum kwa ajili yenu. Ameandika Arusha 3rd of September, I'll be back with full details soon. This one I'll be back with full details soon. This one is so special. So hii ni dhahiri kwamba sababu kubwa iliyomfanya Harmonize ailishe show yake ama iailishwe show ya pale Malawi na kuhamia Arusha ameweka wazi, na hii imekuja kuthibitishwa kwamba ina maana ni kwa kiasi gani Mwamba yuko busy, ni kwa kiasi gani Mwamba hakosi kuharibu ratiba zake. Badala yake tayari imeshakuwa repressed na Arusha. Tunafahamu miongoni mwa miji ya burudani, miongoni mwa miji yenye furaha, miji ambayo tunajua ni kiwanda ama ni chimbuko ya burudani pia. Bata na viwanja kibao vinapatikana Arusha A-Town. Sasa badala ya tarehe 30 Malawi inakuwa ni Arusha. Moja kati ya sababu ambayo inatajwa na wengi sana ni kwamba hii ni kutokana na ubizi ambao yupo nao Harmonize, ni kwamba kule kama kulikuwa na show hiyo imeahirishwa, basi hawezi akapoteza siku husika ambayo tayari watu walishanunua tickets na tayari ye mwenyewe alishakuwa tayari kwa kuperform, na ndio maana ameipeleka Arusha. Nikukumbushe tu kwamba tangu mwezi wa 6 umepinduka, tuseme kuanzia mwezi wa 3 wa 4 na kuendelea, Harmonize amekuwa busy sana. Of course alikuwa na Afro East Carnival, ilikuwa ni mwezi March pale Tabata shule, zikaendelea na kuendelea na ikatangazwa kwamba atakuwa nayo nyingine ya uwanja wa Uhuru mwezi wa 7. Kwa bahati mbaya pia ikaahirishwa nayo na haikuambiwa itakuwa ni tarehe ngapi tena, lakini tumeona akiwa busy na shows tofauti tofauti. Baada ya hapo akaenda ughaibuni ambako hata bosi wake wa zamani naye alikuwa huko. Ni kwa namna gani ambavyo nchi za nje zilivamiwa na Bongo Flava, kwa sababu Diamond Platnumz anaiwakilisha Bongo Flava vema kabisa duniani, Harmonize mwenyewe anaiwakilisha Bongo Flava vema kabisa duniani. Hivyo baada ya kutoka huko, lakini bado akarudi nchini Tanzania ambako alianza na show yake Mtwara.
Alienda na mziki mnene Mtwara. Baada ya Mtwara, hii ilikuwa ni show ambayo ilikuwa inaandaliwa na E Media ambayo ni EFM pamoja na TVE, lakini baadaye akarudi Kigoma ambako pia kulikuwa na bonge moja la show na wengi walienjoy, walifurahia. Akawa na show tena Masasi hii ya kwake mwenyewe, pia alikuwa na show maeneo hayo ambako kiuhalisia watu wengi walienjoy na kufurahia muziki mzuri. Ikawa inatarajiwa Malawi ambao ndo sasa imekuwa postponed mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 10. 30 na tarehe 2 si mbali sana. Ni kwa namna gani msanii amekuwa na nguvu, ni kwa namna gani msanii amekuwa na ubize, ni kwa namna gani amekuwa na chama kubwa linalomsupport na kumuunga mkono. Kipindi hiki ni sawa na ambavyo katika ligi kuu ya Tanzania bara na mabingwa watetezi Young Africans wanavyotamba, ndivyo ambavyo Konde Music Worldwide katika game ya muziki pia wanatamba. Tunafahamu wale ndugu zangu wa Msimbazi wanaweza kuwa na jambo la kuzungumza hapa, sina ubaya na ninyi, lakini kiuhalisia Young Africans kwa sasa wanatamba sana na wanajiachia kupita kawaida. Mashabiki zake wana raha, japo niwapongeze pia hata mashabiki wa Simba ambao nao wamerudi na ushindi mkubwa kabisa na wao wanaendelea kutamba. Ndio uzuri wa game ya Bongo. Hivyo hivyo Harmonize ni mjangwani, kwa utakuja kugundua ana furaha kiasi gani. Ana furaha, deals zinaingia mara kwa mara, na hapo baada ya kutoka Malawi alishatangaza kwamba kuna show ambazo zinaenda kufanyika Umoja wa Ulaya, na ameshatangaza kwamba kutakuwa na show maeneo hayo. Bahati mbaya kidogo ndo Uingereza akawa wamepata majanga kidogo, ambao pia nao ni miongoni mwa nchi ambazo atazitembelea, kwa sababu miji aliyoitaja kulikuwa na London, ilikuwa ni miongoni mwa nchi ambazo ataenda kufanya performance yake kubwa kabisa ambayo inamfanya kuendelea kuitangaza Bongo Flava katika mataifa hayo. So hii ni habari njema kwake kwa sababu tayari anaendelea kujitanua zaidi na zaidi, ingawa kuna baadhi ya mambo ambayo pia akiwa ameendelea, wengine wakimcriticize namna ambavyo anaishi na mashabiki zake, wengine wanamzungumzia namna ambavyo amekuwa akijimwambafai sana, lakini katika kipindi hiki wengi pia wanampongeza wengine kwamba amejitahidi kuwa cool, mbwembwe zimepungua, kujibu ovyo kumeisha. Amekuwa ni mtu ambaye ametulia na focus, yuko busy na kitu anachokifanya na anajua nini anachokifanya. Kubwa zaidi pia anafahamu anahitaji kitu gani kwenye hii game. So hongera kwake, aendelee kupambana. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia na matukio mbalimbali. Mara nyingi wanazungumza kwamba kiwanda cha burudani kina haki yako wewe, hivyo maoni yako yote ambayo unahisi Hatua TV tunaweza tukafanya, ushauri kwa ujumla, unaweza ukauacha kwenye ulimwengu wa comment, ukaandika jambo, usije ukahisi labda tunapuuzia. Hapana, tunasoma kila comment, na ndio maana kila comment ambayo unaituma huwa tuna like, lakini pia huwa tuna love vile vile. So baada ya hapo unaweza ukaandika maoni yako, au pia ukatufuata Instagram kwa jina la Hatua TV, ukaandika maoni yako, ushauri na mambo kadha wa kadha, nasi tutatendea kazi. Usahau kusubscribe na kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, maana Hatua TV with you everywhere.